Nimeona drums na vyombo vimetuzidi sisi tulio wengi kuliko hivyo. Hebu hii ya kwanza naomba drums na vyombo vingine mpumzike. Nataka ili kundi hapa kwa pamoja tumpigie Bwana Yesu makofi mengi na vigelegele. Asante. Lile eneo pale wameelewa somo. Bwana Yesu hapigiwi makofi ya chini, yeye sio mtendaji wa kijiji. Tumpigie Bwana Yesu makofi ya juu na vigelegele vingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama hapa kwa niaba ya mchungaji kiongozi usharika wetu wa kambi ya maziwa Tarajali, na aliniomba nisimame kwa niaba yake kwa sababu yupo kwenye majukumu mengine, hata kama ni mgeni, lakini nimetumwa nisimame kwa niaba. Bwana asifiwe. Lakini naomba kabla sijasema lililonifanya nisimame hapa, naomba nitambue uwepo wa viongozi wenzangu na viongozi wangu walioko mbele yetu. Najua wengi ni wageni, wengi mmekuja kwa ajili ya kazi kubwa ya mpendwa wetu dada yetu Janet Kahembe, lakini nitambue uwepo wa ninyi nyote. Kama umetoka nje ya kambi ya maziwa na Samaria, hebu tunaomba kwa pamoja tusimame, alafu tupunge mikono yetu wageni waliotufikia, isipokuwa hawa hapa mbele, hivi viti vilivyowekwa hizo ribbons, naomba nyie mtasubiri. Sisi wengine kule nyuma tuliokuja kutoka pande zote kwa ajili ya kazi hii, naomba tusimame, alafu tupunge mikono, alafu tuambie Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye ibada ya kwanza na ibada ya pili tunahitimisha uzinduzi huu kwenye ibada hii ya tamasha la kusifu na kuabudu ambalo ni la uzinduzi wa album volume 2 ambayo ni audio pamoja na video ya mpendwa wetu mtumishi wa Mungu Janet Kahembe ambayo inakwenda kwa jina la Nijaze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao hawakuwepo kwenye ibada, tulikwisha kuzindua na nimepokea pia maelekezo. Haitazinduliwa mara mbili, ilikwisha kuzinduliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tutafanya sala ya uzinduzi wa tamasha hili na tutaziombea baadaye pia hizo ambazo zitauzwa kwenye tamasha hili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maneno ni yale yale ya Zaburi ya 50 kuanzia mstari wa kwanza na mstari wa 6. Naomba nisome haraka haraka katika jina la Yesu. Haleluya! Msifuni Mungu katika patakatifu pake, msifuni katika anga la uwezo wake, msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa kadiri ya wingi wa ukuu wake, msifuni kwa mvumo wa baragumu, msifuni kwa kinanda na kinubi, msifuni kwa matari na kucheza, msifuni kwa zeze na filimbi, msifuni kwa matoazi ya liayo, msifuni kwa matoazi yavumayo sana. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Haleluya. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Haleluya. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Haleluya. Waimbaji, kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Haleluya. Naomba nisipoteze muda mwingine kama niliyokwisha kupoteza. Tumshukuru Janet. Hongera sana, hongera sana.
Kwa kazi kubwa uliyofanya. Hongera kwa siku nzuri uliyoiandaa na mwitikio ni mzuri. Huyu Mungu aliyeko ndani yako, huyu Mungu aliyeko ndani yako na atukuzwe siku zote. Huyu Mungu anayekutetea, anayekuwezesha, anayefanikisha njia zako na atukuzwe siku zote.
Amen.
Na tunamjua ni huyu Mungu ambaye ni Bwana wa mabwana na ni Mungu wa miungu yote.
Amen.
Nisifafanue hayo, nirudie kusema kila mwenye pumzi na amsifu Mungu, haleluya. Na leo tutamsifu Mungu, haleluya. Bwana asifiwe. Basi kwa maneno hayo nifike mwisho, ninaomba tufunike macho na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu sana, Baba mwema, katika jina zuri na safi na takatifu la Mwokozi wetu Yesu Kristo, asante kwa ajili ya ibada nyingine uliyotupa ya kukusifu wewe na kukuabudu wewe. Asante kwa ajili ya tulivyokuona ibada ya kwanza, ibada ya pili, lakini pia ibada hii tunakutaka wewe na nguvu zako. Neno lako linasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko ule utukufu wa kwanza. Tunaamini ya kwamba utukufu wa mwisho kwenye ibada hii ya mwisho utakuwa mkubwa kuliko utukufu ule wa kwanza tuliokwisha kuuona. Baba mwema, hatupuuzi kile ambacho ulikifanya, lakini tunataka tukuone kwa ukubwa zaidi kwenye ibada hii, e Bwana. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Janet Kahembe. Asante kwa ajili ya kila mmoja, kila nafsi ambayo umeileta hapa. Asante kwa ajili ya kazi kubwa ambayo umeipanga siku ya leo kwa ajili ya kusapoti huduma ya mtumishi wako ili kazi yako iendelee kuenea kote. Neno lako linasema wataendaje wasipopelekwa? Injili tunaitoa bure, lakini kwenda ni gharama. Baba mwema, tunakusihi katika neema yako, mkono wako uwe na sisi, uwepo wako na uweza wako na miujiza yako iwe na sisi jioni ya leo, ili yale yote yatakayofanyika hapa kwa neno ama kwa tendo yakafanyike katika utukufu wako. Wageni wote ambao walialikwa na mtumishi wako, waliofika na walioko njiani kufika, ukakae kwao, ukawaguse kwa namna ya ajabu kabisa, ili wakaifanya kazi yako kwa utukufu mwingi. Baba Mtakatifu, tunakushukuru sana. Anza nasi kuanzia mwanzo hata mwisho kwa utukufu wa jina lako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa mamlaka niliyopewa na Mungu mwenyewe, lakini pia kwa mamlaka niliyopewa na kanisa lake, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, nitangaze kuzinduliwa kwa tamasha hili la kusifu na kuabudu, lakini lenye uzinduzi na uuzaji wa nyimbo za mtumishi wake Janet Kahembe. Nitangaze kuzinduliwa rasmi kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.